Kwenye shauri ambayo leo ilikuwa mbele mahakamani, mbele ya Mheshimiwa Jaji leo mahakamani, ilikuwa ni shauri la maombi ya mapitio, inaitwa criminal revision namba 24889 ya mwaka 2024. Mleta maombi ni Leonard Chatu Machabara dhidi ya serikali ambayo ni Republic na wajibu maombi wengine wanne ambao ni washtakiwa kwenye kesi ya msingi ambao nawataja kama kina Nyundo. Shauri leo ilikuja mbele ya mahakama hii kwa ajili mahakama kuu kwa ajili ya kusikilizwa. Na tumesikiliza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka kwenye saa 6 na dakika kama na nusu hivi nadhani tulikuwa tumemaliza kusikiliza shauri hilo. Na tayari Mheshimiwa Jaji ameshapanga tarehe ya maamuzi ambayo itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa 9 huu, siku ya Jumanne saa 3 asubuhi. Kwa taratibu za kisheria jinsi zilivyo, sheria ilivyo, kulikuwa tayari na shauri imeshafunguliwa na nadhani kabla hawajafika kwenye hii hatua bado kuna hatua ya kesi ya washtakiwa kujibu. Kwa hiyo yawezekana kabla hawajafika kwenye mahakama kutoa amri ya kwamba washtakiwa wana kesi ya kujibu, yawezekana ikawa walifikiwa na taarifa ya kuitisha file, inaitwa calling of record kutoka Mahakama Kuu iliyotakiwa itishe file kuja Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikiliza maombi ambayo imeletwa na muombaji ambayo inahusu shauri hilo. Kwa hiyo nadhani yawezekana wamekwama hapo baada ya hilo, inawezekana baada ya hilo barua kusitisha file, kuitisha file kufika kule, yawezekana waliishia hapo. Lakini kama upande wa jamhuri walikamfunga kesi yao, maana kwamba walimaliza kuleta mashahidi wao, maana hatua ya pili inayofuata itakiwa mahakama itoe amri ya kesi ya kujibu au la. Mahakama itamke kwamba baada ya kusikiliza ushahidi wa upande wa serikali, basi inaona kwamba washtakiwa wana kesi ya kujibu ili wajiandae kujitetea, au hawana kesi ya kujibu, hivyo mahakama inawaachia huru waendelee. Kwa hiyo hii hatua inatakiwa ifuate hapo. Lakini nadhani kwa ajili ya hii kesi ilijitokeza, yawezekana hii stage hatua haikufika kwa sababu yawezekana ilisitishwa na hii hatua baada ya Mahakama Kuu kuitisha faili, yawezekana kwenda Mahakama Kuu. Kwa hiyo yawezekana walisimama hapo. Kuna kesi ya msingi sasa hivi ambayo inaendelea mbele ya hakimu mkazi ambayo nadhani imesimama sasa hivi kwa sababu ya hii kesi ya Mahakama Kuu. Kwa hiyo ina maana kwamba hii kesi ya Mahakama Kuu tunasubiri maamuzi ya Mheshimiwa Jaji, inaitwa ruling, ni maamuzi madogo, inaitwa ruling kwa ajili ya maombi hayo ambayo itakuwa tarehe 17 mwezi huu Jumanne saa 3 asubuhi. Ina maana kwamba Mheshimiwa Jaji akishatoa maamuzi itatoa mwelekeo wa ile kesi ya chini sasa, kesi ambayo inaendelea, kesi ya msingi itatoa maelekezo sasa kwamba maamuzi ya Mahakama Kuu itatoa maelekezo sasa kwamba nini endelee, inaendelea kusikilizwa kama ilivyokuwa inaendelea au mahakama imeamua vinginevyo. Kwa hiyo hatima ya kuendelea kwa ile kesi ya msingi inategemea maamuzi ya Mheshimiwa Jaji siku ya Jumanne. Itaamua hatima ya wanachama ambao ni mawakili, ambao wanachama wa Tanganyika Law Society ambao ni mawakili kuendelea kuwawakilisha washtakiwa kwenye mahakama ya chini ya mahakama ya hakimu mkazi au ndivyo sivyo au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri Mheshimiwa Jaji kusikiliza maamuzi ya Mheshimiwa Jaji.